KASACO Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Bwana we, timu ya D1 Umoja na Fizi Ra kutoka mashariki ya mbali kule, timu zimeingizwa ndani ya uwanja. Bila shaka Tresor Mputu ana utepe pale. Nikianza kuwatajia vikosi vya timu zote mbili, timu ya D Umoja naanza na D1 Venasi, Mona Biobe, Faustine Mpanda, Shauri Malendo, Pri Moni Shabani, Lweyaluba, Debaba Hisa, Rodrigue Ashinda, Robert Rashidi, Carlos Omari, Janvier Biaombe, Lebo wa Lebo. Pia Fizi Rana wenyewe wamesimama pale, Wilson Dela, Shabani Shabani, Masebengo, Juma Ramazani, Toresi Selemani Wilonja, thank you. Chanja Nyange, Abine Nelson, Zambe Joshua Juma, na Nzaliwa Rajabu, wakiwa chini ya kocha Hassan Abed. Tayari salamu wanaanza kupeana pale. Namuona Bencher Bora kivalia kipenzi chake hapa. Wanaanza kusalimiana pale kwa sheria, mpira ni upendo, hawataki vita. Vyuma vimesimama pale. Timu ya D1 bwana, timu yenye historia nzuri sana. Hajamaa waliwahi kushangaza ulimwengu. Pia kocha Galas ambaye ameaminiwa na timu tayari, yeye ndiye kocha, anaingia huko akiwa anacheka tu, wala hana maneno mengi yeye. Lebo wawe naye makini vijana hawa wa Fizi Ra, maana ni mchomoko hatari sana. Anazombia Rodrigo naye waga yupo makini sana kwa mikwaju ya mbali sana. Nafikiri hawawezi wakamsahau. Na alifanya baadhi ya matukio makubwa sana ndani ya ligi ambayo tumeiacha hivi punde. Timu ya Fizi Ra tayari wamekwisha pigwa picha ya pamoja wakiwa na jezi yao ya blue ambayo ina vidashidashi vyekundu vile pale kwenye pakacha, shoksi zao zikiwa nyekundu. Sanjari na timu hii ya D1 Umoja na wenyewe wanapata picha pamoja hapa. Namuona Debaba Isa leo ameaminiwa namba 8 machachari huyo. Utepe upo na Lwayaluba ndiye ambaye anashika utepe kwa siku hii ya leo, nambari 21. Na hii ni KASACO Cup round 4. Mimi ni Charles Msambia Elengelela nikiwa na Omi Nyamwezi fulani hivi. Naam, refari wa mchezo bado anakagua vikosi. Nataka kuwaeleza ikiwa golikipa upo tayari. Venus anasema nipo tayari mzee. Ni wewe tu. Tayari umeanzishwa. Carlos ameinua mpira D1 sasa wanao mguuni. Wanagawa mali vizuri sana. Namna gani tayari amekwisha anza kuchezeana mazambi Masa Ebengo. Mchezo ya bwana Lebo wa Lebo. Wawe makini, nilisema mapema sana. Huyu kijana ni hatari. Haya, wanaanza haraka haraka. Lebo anajaribu kupenya lakini amekataa kabisa hapa Masa. Wanaanza haraka haraka. Janwa vipi? Naambia mzee hapana, nilikuwa nadokoa tu mpira. Naambia tulia. Tutaki mchezo. Janwa naanza vizuri pale lakini amekataa. Janwa tena bado anao. Anza nyuma tena huko kwake Faustin. Unatolewa nje na Zombe Joshua, ni wakurushwa. Faida kwa timu ya D1. Faustin rusha kwa lakini unagongwa kichwa kizuri kabisa. Na thank you. Unakuwa na kurusha faida tena kwa timu ya D1. Lebo adokolewa pale mpira, ameunao mpira mchezaji wa timu ya Fizi Ra. Ni free kick inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya Fizi Ra.
Amesimama Lebo na golikipa Wilson Dela anaupanga ukuta wake vizuri wa watu wawili ambao amewaaminia. Lebo bado amesimama pale. Lebo anauchonga vizuri. Gongwa mkwaju mbali sana lakini amekataa hapa. Da. Hehe. Haya, wanaanza tena vizuri. Dibaba Isa amepoteza mali ile pale. Zambe Joshua pembeni tena huku. Anaushika vizuri sana Chanja. Amepoteza katikati uwanja. Wanaanza tena vizuri vijana wa Galas katikati uwanja pale. Piga ni kupiga, tuliza kwenye pakacha pale namba 3 huyu Janwa. Pembeni huku kwake Shauri. Gonga katikati uwanja namba 6 sasa Rubei. Bado piga ni kupige. Janwa tena bado. Anauweka kule katika winga kulia. Gonga. Ameona wa mpira. Free kick nyingine. Hey, hey. Haya bwana. Shughuli wanayo Fizi Raha, bado hawajajipanga vizuri. Mapema sana, dakika bado ni ya pili tu. Timu ya diwani bwana. Da. Juma le kapitani wa Fizi Raha bado anajaribu kupandisha utepe wake ule pale. Lebo tena ameaminiwa. Free kick nyingine kaachiwa. Na ukuta Wilson anaupanga pale. Lebo anachonga vizuri na hatari, unagongwa kichwa bado. Oi, unaokolewa. Haya baba. Tuliza vizuri huko. Wanaanza tena vizuri kabisa hapa Carlos Dibaba. Amedondosha pale bado. Tabu ipo pale pale. Wanaanza kwa nyuma tena huku. First aid. Amepoteza. Haya, anakwenda sasa. Mzaliwa bado anao. Mzaliwa anaangalia, anagonga pembeni huko, anamwachia Zombe Joshua. Zombe ndani ya box hatari, Mzaliwa. Free kick. Ni shambulizi hatari sana kama la kushtukiza hivi. Na ligongwa kiatu pale Zombe Joshua. Manusura uwe mkwaju wa penalty. Lakini kwenye picha za marejeo kosa lilianza nyuma ya box. Na referee anaamuru iwe free kick. Sehemu matata sana hii. Abineli Nelson ndiye ambaye anasimama pale kumwadhibu golikipa Venance Mwanabiobe. Daktari huyo. Daktari wa Fizi Raha ni hatari. Haya bwana. Inakwenda dakika ya 4 kipindi cha kwanza. Milango bado ni migumu. Venus bado anapanga kutoka vizuri. Haya. Inaamuriwa, je, ni Nelson au Nelson chini chini, shika vizuri, anamtema mpira ule pale. Da. Shika vizuri Rodrigo. Aliuchonga. Venus amecheza vizuri namna gani amepoteza. Anaufuata kwa kasi mchezaji wa Fizi Raha. Hanza pembeni tena huko kwa Kishaban. Anarudisha nyuma boli ile pale namba 6 bado anaangalia Nelson. Kwa Kira Shabani. Pembeni huku kwake Mzaliwa Rajab. Mzaliwa shusha pembeni huku. Wanaonana vizuri. Hatari Juma. Juma bado anaangalia. Anaupaisha. Tuliza vizuri namna gani? Cheza vizuri goalkeeper Venus. Hey, hey. Hao watoto mchezo umechangamka. Boli inaoneshwa hapa licha ya mvua kunyesha muda mchache uliopita, lakini wapo vizuri. Haya bwana, ngome inatolewa mtoro kwa ni mpira wa kurusha, faida kwa timu ya Fizi Raha. Makocha wa timu zote mbili viti havikaliki. Yupo chini Mwana Biobe Venus goalkeeper, na madaktari wanaitwa wakatoa huduma ya kwanza.
Amesimama dokta kwenda kutoa huduma ya kwanza, na mchezaji mwingine wa Fizi Raha naye yupo chini pale baada ya papatu papatu zile ndani ya box, yeye na golikipa na yeye alimwacha majeraha kidogo akiwa anachechemea na kwenda dakika ya 8 kipindi cha kwanza. Ni KASACO Cup hii bwana. KASACO wanazidi kukuletea mambo mazuri na yenye kufurahisha jamii ya wakimbizi wanaoishi hapa Nyarugusu bwana, wanao furaha kubwa sana baada ya kupata mwekezaji mkubwa sana bwana Chile Sangani. Ligi jamalizika na leta nyingine. Unachoambiwa ni wewe kujiandikisha tu. Tunzo na zingine zote mtazikuta huko, wala hata hazichukuliwi kwenye hela zenu. Haya, Fizi Raha wanarusha haraka haraka, tuliza kwa paja pale, bado anaangalia, ataanza pembeni huku. Wanaonana vizuri vijana hawa. Gonga pembeni huku kwake Nelson, bado katikati uwanja, hatari, yupo makini Joshua Zambe. Shusha pembeni huku lakini umechukuliwa. Haya, hey, lebo lebo. Anaweka mtu kizunguzungu pale. Amekataa. Amepoteza mali ile pale. Dibaba katikati uwanja. Wanakwenda sasa vizuri. Janwa anaweka mali pembeni kule kwake Primon. Anza tena vizuri kabisa pale Shauri Malendo. Anauinua, hakuna mtu. Amepoteza mali ile pale. Haya, wanaanza sasa Shabani wa Shabani. Gonga fyongo nzuri kabisa pale, hatari Juma sasa ndani. Juma anakwenda. Gonga pembeni huku mzaliwa. Amekwenda nyuma. Goalkeeper Venus anaushika mpira ule pale. Wanaanza vizuri. Diwan Umoja Lebo mekataliwa pale katikati. Twende vizuri vipi? Diwani bado hawajawa vizuri katikati. Tuliza vizuri kabisa pale Robe Rashid. Anza nyuma tena huku. Faustin Panda anashusha mali ile pale, lakini anafuatwa kwa kasi sana na namba 2 huyu Torres. Torres anacheza kwa nyuma. Faustin mshika utepe anaangalia ataanza na nani? Shusha vizuri kabisa kwake Carlos, bado anao ndani ya box. Wekwa chini Carlos, hatari. Carlos anashusha kwa shika vizuri goalkeeper. Goalkeeper amekwisha okoa lakini tena we walizubaa vipi pale kati? Haya bwana, haya wanaanza tena vizuri. Carlos bado. Diwani Umoja bado, Dibaba. Anza vizuri kwake Mpanda Faustin. No. 21. Lweya ya. Shika vizuri goalkeeper Wilson Dela. Goalkeeper anaonekana ameshiba kweli kweli huyu. Hayupo kwenye swaumu. Haya, twende vizuri, thank you. Gonga vizuri kwake Juma, anacheza heda. Rodrigo bado anao, amekataliwa. Shika mpira ule pale. Wanakwenda sasa vijana hawa wa Asani. Juma sasa bado. Jay anaangalia pembeni. Gonga huko lakini umechukuliwa na Dibaba. Na kurusha kuelekezwa upande wa timu ya Fizi Raha, faida kwa D1. Refaria anamwambia usinibie. Bado anaangalia nini? Wanarusha boli ile pale. Primon Shaban. Anza nyuma huku. Lwebaluba. Pembeni hapa. Faustin anza tena huku kwa Kelweya. Lweya anaangalia ataanza na nani? Anauinua huku kwa kumtafuta Carlos Omar. Unatolewa nje na namba 2 Torres Wilonja. Rusha haraka haraka. Ya. Refa anasema ni fair challenge bwana, tumwache. J Gonga huko lakini unakataliwa vizuri kabisa hapa da. Janwa ameunasa lakini bado amepoteza tena, anakwenda nao sasa Ebineli pembeni kwa KJ. J bado anaangalia huyu mtoto waoe naye makini. Gonga huko lakini wote wameumbilia patupu na kuwa kurusha faida kwa timu ya D1. Faida kwa timu ya D1. Bado ni kipindi cha kwanza. Milango bado ni migumu. Haya, Rodrigo namna gani bado anazunguka nao. Anza nyuma tena huko. Haya, wanakwenda sasa. Shauri bado anao. Gonga chini chini pale, unaokolewa. Juma Ramazani amecheza vizuri. Dibaba Isa pembeni kwake Chid. Gongano, piga kofi nzuri sana. Haya bwana, akili zake anazijua mwenyewe. Luba Isa Dibaba amepoteza mpira. Gonga kichwa kizuri pale Luba. Anza tena vizuri huku lakini amepoteza. Haya, wanaanza sasa vijana wa Fizira. Nambari 20 bado anajaribu kutishia pale. Anakwenda tayari Chanja. Chanja ametoroka na mpira ule pale. Chanja bado. Chanja anaangalia, anaanza pembeni kwake mzaliwa tena. Mkwaju wa mbali, shika vizuri goalkeeper Venus. Nyaka vizuri kabisa mpira ule pale. Da. Hehe. Bado Binele tabu ipo pale pale. J. Anza nyuma tena huku. Bado wanaangalia wakitafuta vyumba. J Ramazan anashusha mpira ule pale. Gonga ada nzuri sana. Atarizaliwa! Offside. Offside. Joshua alicheza ada. Hehe. Tungezungumza mengine na wachezaji wa Fizira. Wamekwenda kumzongazonga, shika utepe. Line 2. Sema kwamba iko offside brother. Picha za marejeo tunazo hapa lakini hatutawaonyesha. Haya bwana, nyavu za Diwan tayari zimekwisha tikisika. Wangewaita kati mara moja hapa lakini ndo hivyo, manusura. Mzaliwa Rajabu. Goalkeeper alishangaa tu. Ulivuka Venus. Haya bwana, yameisha. Turudi tu yajenge. Sise yupo hapa akiwa anashauriana na mchezaji mwenzake Galas. Walikipiga vijana hawa. Kuna kipindi nilimuona Sise amerudi tena uwanjani. Nikasema wewe utaweza Sise? Haya bwana Sise. Okay. Lebo bado anao. Winga kulia Lebo anaangalia ataanza na nani? Anafuatwa na Masa fullback. Mtoto ni hatari, thank you. Amwangalia wewe, tulia. Ikiwa umezoea huku huko, hapa kwangu utakuwa umebana. Debaba anatuliza kwa paja. Anza pembeni huku. Cheza vizuri kabisa hapa Faustin Mpanda. Cheza na chaki lakini unatulizwa vizuri mpira ule pale na Torres. Torres anaupaisha mpira ule pale akimtafuta Zemba. Wekwa kanzu nzuri kabisa pale, anasema wewe tucheze boli. Da, Luba anauokoa. Taki kupoteza katikati uwanja. Wanaanza vizuri bado. Kanzu ya pili hiyo. Utarudisha hiyo chini we. Unataka nini wewe? Unataka watu wajutie kuingia uwanjani. Wewe. Haya bwana. Anaitwa na mchezaji anaitwa hapa mzaliwa. Refa anamwambia tuliza mpira bwana. Huu ni urafiki. Tujenge urafiki bwana, acha hivyo. Kocha wa timu ya Fizira ameonekana kama vile hajafurahishwa na tukio hili. Faustin Mpanda amejipanga pale. Faustin anainua mpira ule pale, hatari ndani ya box yao, wanautema golikipa Wilson, bado unarudishwa, lakini umefikia miguuni mwa vijana wa Fizi. Haya, mzaliwa sasa bado anao, wekwa mwili mzuri sana pale na Lebo, sema ni kosa hilo, tucheze mpira bwana.
Haya, wanaanza haraka haraka pale. Abinel sogeza kule, lakini unarudishwa kabisa. Naanza tena nyuma huku. Juma Ramadhani pembeni kwake thank you. Anauinua boli ile pale, unachezwa na nywele zile za Jay, lakini hujamfikia. Ehe. Rodrigo bado unarudishwa tena pale kwa kumtafuta Zambe Joshua. Anaupara. Haya, Jay anamwachia Joshua. Acrobatic nzuri sana. Mzaliwa wewe. Kuna kitu unakitafuta wewe mtoto wewe. Wewe dogo una jambo wewe. Bado anautuliza mpira ule pale Joshua. Umechukuliwa Chidi. Fundi mtaalamu huyo. Anza nyuma tena huko. Luba pembeni ya uwanja, Shauri bado anao. Anaangalia. Anaupandisha huku, hakuna mtu. Shika vizuri golikipa Wilson. Wanaanza vijana hawa wa Asani Abedi kocha. Luba kwa pembeni huku Faustin Panda adumbukiza hapa. Namna gani amepoteza Carlos. Na kuona kurusha kuelekea upande wa timu ya Fizi. Gonga tena na gongo kwa kichwa kizuri kabisa hapa. Torres Seleman Wilson. Mpanda arusha kwake Carlos, bado anazunguka nao. Ni jitu la mtu huyo Carlos. Piga pale lakini amepoteza. Wamesimama vizuri. Haya, Wilonja Torres gonga kwa lakini unagongwa kichwa kizuri na Debaba katikati uwanja. Chidi Faustin wamepoteza. Wanakwenda tena namna gani? Tuliza boli ile pale vizuri sana. Haya, wanakwenda hatari. J anausukuma huku kwa kina Shabani. Shabani bado anao, anauchonga vizuri lakini unaokolewa na Luba katikati uwanja. Chidi Lebo Shauri Rodrigo kuwekwa chini, mali imechukuliwa ile pale katikati uwanja sasa. Haya, wanaanza tena nyuma huko Torres. Ramazan anacheza na goalkeeper Wilson Dela. Kuna mtu vipi, wanaweza huya au vipi? Diwani mfumo wao bwana bado hujajulikana. Fizira hatukufikiria kama wanaweza kufika dakika hizi, lakini bwana Fizira watoto wapo vizuri kwenye mchezo, wamewakatia uwanja Diwani. Okay, tafuta mpira ule pale, lakini Faustin amekataa. Tuliza vizuri kabisa Carlos, jitu mbili zimekutana pale. Chidi bado anao, anazunguka nao pembeni huku. Anza vizuri kabisa tena huku Debaba. Shauri bado anao, anauinua mbele huku. Tulizo vizuri kabisa hapa na Juma Ramazani. Twende tena vizuri, namba 6 sasa anakwenda Abinedi Nelson. Nelson katikati uwanja. Gonga huku lakini umechukuliwa. Thank you. Bado anao, wamefinya mtu pale. Wanakwenda sasa Chanja pembeni huku. Anagonga hatari 11 sasa. Joshua kama vile amejitafuta, wekwa chini. Amechezana mazambi Joshua. Au alifanya janja janja. Hawataki kupoteza. Refa anasema wamwini ipo makini sana bwana. Diwani tena wamepoteza. Vipi Diwani leo? Haya, Joshua anacheza kwa kisigino lakini amekataa. Luba katikati uwanja, cheza vizuri kabisa hapa Chidi. Haya, Rodrigo pembeni huku kwake Carlos, hatari. Carlos wawe makini sana namna gani? Amechukuliwa mali ile pale na Torres Wilonja. Anauokoa, gonga heda nzuri kabisa pale lakini tafuta Lebo. Fundi wa kabumbu sasa. Lebo bado anaangalia ataanza na nani? Lebo anaweka mtu kizunguzungu. Gonga chini chini pale, hatari ndani ya box unaokolewa. Twende Carlos ametuliza kwenye pakacha mpira ule pale. Anza vizuri chini chini, hatari. Carlos offside. Nje unakuwa ni kurusha kuelekeza upande wa timu ya Fizira. Na amesimama ataki malilia. Kipindi cha kwanza bado milango ni migumu hii. 0-0. Utajiuliza kwa nini sichaji dakika. Saa yangu imeniletea bwana hapa kasheshe fulani hivi. Mpaka nimekasirika. Tajaribu kuitengeneza vizuri kipindi cha pili.
Pate burudani ya kutosha. Thank you. Anaanza nyuma Shabani. Anaanza nyuma kwa golikipa wake Wilson Del. Anainua mpira ule pale lakini agongwa kichwa. Bado mali ipo miguuni mwao. Fizi Raha bado anamiliki mpira ule pale, amepoteza. Twende na mpira Chidi. Chidi boy. Cheza vizuri kabisa pale lakini pesi imekataa. Haya bwana, twende vizuri kabisa hapa. Janwa anauinua akimtafuta Carlos. Umekuwa mrefu sana, golikipa amekuja kushika. Jay anauchonga vizuri huko akimtafuta Joshua Abel. Joshua bado. Zile ni mvi au nini? Hey. Haya bwana, mengine hayatuhusu. Chanja Shaban bado anatisha. Anza nyuma tena huku kwake Ramazani Juma. Anaupandisha mpira ule pale, hatari, shika vizuri, utepe tayari umekwisha pandisha offside. Walikuwa wamekwisha jenga banda pale. Rudisha bwana. Dakika 3 zimeongezwa. Haya, dakika 3 zimeongezwa kwenda half time. Tuweze kushuhudia kipindi cha kwanza kimalizike. Hatari, ni mzito huyu. Carlos bado anaangalia, cheza vizuri kabisa pale. Jano anashusha kwake Rodrigo. Hatari, tolewa mje. Nini? Kona. Carlos ni hatari kweli kweli. Carlos mwana wa Omari anakwenda Faustin Mpanda. Dakika za watu kutafuna Jojo bado hazijafika. Kwa dakika ya 70 hivi utakuta kila mtu taki na Lupapi na wenyewe wanatoka. Sasa tujui nani kafunga nani yupo kwenye swaumu. Haya bwana, nini? Itakuwa kona fupi au? Amemwachia Lebo wa Lebo. Haya, tazama. Kona inachongwa vizuri. Acrobatic namna gani? Oh. Janwa aliupima vizuri lakini umekwenda mje. Inakuwa ni shoot off target. Haya, wanaanza. Half time, kipindi cha kwanza kimemalizika, milango bado ni migumu mno kufunguka, sio kwa Fizi Raha au kwa D1 Umoja. Subiri tuone kipindi cha pili ikiwa kitakuwaje, tupate mapumziko kidogo. Namna gani refa, umri umeenda. Haya bwana, mimi ni Chazi Msambia nikiwa na Omi. Twende kwenye mapumziko kidogo, tutakuja kurejea kipindi cha pili. Bye bye.
Kasaco Media, one power ahead. Hii ni yetu sote.
Okay, mtazamaji wa Kasaco, sasa tunaingia kwenye kipindi cha pili baada ya timu zote mbili kwenda kuelezwa maneno ambayo yanatakiwa waje kuyafanyia kazi ndani ya uwanja. Kila kocha alijinadi kivyake, fanyeni hivi, fanyeni hivi, na mifumo nafikiri imebadilishwa, maana baada ya kipindi cha kwanza kutoka draw ya bila kufungana tumeshuhudia tu mabao ya offside na zote zimekataliwa, maana zilikuwa ni offside. Magolikipa wanaulizwa vipi kwa upande wenu? Mzee, tupo tayari, lianzishe tu. Photo official tayari imeanzishwa. Saa yangu sasa imekaa sasa barabara vizuri sana, ushindwe wewe tu. Haya bwana, wameanza watu wa Fizi Raha. Okay, tunakwenda sasa haraka haraka pale. Thank you katikati ya uwanja, amemfinya mtu pale, anaanza nyuma huku Juma Ramazani, Torres Wilonja anaupandisha juu huku, Tuliza kwa kifua Faustin. Twende vizuri kabisa pale Carlos Omar. Chidi fundi huyo. Anashushia pembeni pale, hatari wanakwenda sasa Rodrigo. Anakwenda nao namna gani, unababatiza mtu. Unakuwa ni wakurusha kuelekezwa upande wa timu ya Fizi Raha. Mabao bado ni 0-0 kipindi cha pili. Si kwa Fizi Raha wala kwa D1 Umoja. Ukiwa unarusha haraka haraka, tuliza vizuri kabisa pa hatari. Hey, ana zito huyu. Kwenda mje na kuwa ni goal kick. Ameutoa mje Rodrigo. Wachezaji wanene kama sisi ndio tunatakiwa kumkaba yule. Maana na sisi tunao uzito kweli kweli. Wiki ijayo naanza zoezi. Ametoroka na mpira kijana huyu. Hatari wanakwenda. Gonga chini chini pale kwake Jay, anashusha kidogo tu hapa. Namna gani? Joshua katikati ya uwanja bado anakwenda nao. Chanja anaanza tena nyuma huku. Winga kulia, ya kushoto hatari. Jay shusha chini chini, unakolewa bado tabu ipo pale pale. Joshua cheza vizuri goalkeeper. Alitaka iwe kona lakini wapi? Gonga kwenye kipande cha mtu pale, alikuwa amesimama kama shwe imamu ambaye anaswalisha vile. Chid anauinua vizuri sana lakini hakuna mtu anafuata kwa kasi sana. Shabani wa Shabani nazongwa zongwa na Lebo, unatolewa mje, faida kwa timu ya D1 Umoja. Tuliza vizuri kwenye pakacha mpira ule pale, Chidi anauinua tayari, shika vizuri goalkeeper Wilson Dela. Thank you. Chenga kwanza amepoteza hatari. Carlos ametetea mpira wake, foul. Amecheza mazambi. Alikuwa tayari amekwisha poteza mpira. Hey, thank you wewe, vitu vingi. Kumbuka siku zote wanasema beki hana sifa bwana. Cheza kandanda vizuri. Le kapitene ya Luba ndiye amesimama pale na jaribu kupandisha utepe wake ukae vizuri. Ukuta wa bwana Wilson unawekwa vizuri na watu wangapi? Watatu. Akiwa Shabani mzaliwa na yeye mwenyewe huyu Chanja Nyange. Lwe ya Luba anakwenda kujipanga pale. Anavuta pumzi na meza mate, 1 2 3, tazama. Chonga vizuri mpira ule pale, shika vizuri golikipa namna gani Wilson? Aliutema mpira. Hey, akaja Carlos. Alitaka kuudokoa lakini wapi. Gongwa kuyuko pale. Joshua Zembe. Na kuwa ni foul. Kipindi cha pili dakika ikiwa ni ya 4 tu. Hatujawa muda mrefu tu umeanza. Haya. Chonga vizuri Shabani. Na jaza huku nagongwa kichwa kizuri pale na Joshua. Bado anatapatapa pale Joshua, bado anao. Ni Jay. Umechukuliwa na wakurushwa kuelekezwa upande wa timu ya D1. Na umekwenda mbali kabisa. Leta mpira mwingine.
Hapa kuna mpira, hamna pumzi mle.
Vipi boli? Haona upepo kweli huo? Umekataliwa bwana. Haona upepo. Haya, wanaanza haraka haraka. Namna gani Fizi Raha? Kutana na kisiki cha mtu pale bado. Hey, wanavutana pale nini? Anasema kona. Faida kwa Fizi Raha.
Na kwenda dakika ya 5. J anakwenda kupaisha mpira ule pale. Hebu itazame kona hiyo. Haya, kona chongwa tayari, shika vizuri goalkeeper. Amesukuma kidogo Venus na ni kosa kisheria ndani ya zile sheria za mpira. Sheria 17 nafikiri kama sijakosea. D1 sasa anakwenda hatari. Chidi bado anao. Chidi mguu wake wa kushoto huu kama una makosa makosa vile. Amechukuliwa mpira ule pale na Nelson. Haya, hatari, wanafuata za Joshua, offside. Amekwisha otea. Nini anasema ni free kick bwana. Wekeni mpira hapo. Kipindi nafanya mahojiano na Mbeke aliyekuwa goalkeeper wa timu ya Bilombe. Aliweza kunieleza shuti ambalo hatawahi kuja kulisahau katika maisha yake yote ya soka. Ulikuwa mkwaju ambao uliachiwa na Galas ambaye kwa sasa ni kocha wa timu ya D1. Nilimuuliza uliona nini? Akasema hamna, ni siri yangu mwenyewe. Haya bwana, D1 sasa anakwenda Carlos sasa. Carlos bado anao, anaangalia. Carlos anaushusha huko hatari. Dokolewa pale. Mpigwa kofi mpira ule pale kama uligoma kwenda hivi lakini unaokolewa. Haya bado Joshua katikati uwanja. Joshua bado anaangalia. Anaanza pembeni kwake Shabani wa Shabani. Pembeni huko lakini amepoteza. Umebatiza mtu pale. Shabani tena ameufikia mpira ule pale baada ya kukoswa koswa na Lebo. Faida kwa timu ya D1 ni wakurushwa. Haya. Mpira unarushwa vizuri, Lebo anavisha mtu kikoi pale. Lebo bado anaangalia. Anashusha vizuri chini chini, agongwa kichwa anaokolewa. Oh. Carlos ametendea na mazambi. Hey, hey. Ah. Ukiangalia vizuri hawa jamaa kama wameridhika na hii drone. Bora wataki kuchangamkia game ili. Wakijikaza vizuri wanaweza wakafanya jambo. Timu ambazo zilizingatia rangi yao ya jezi ni timu ya D1. Ni njano tu siku zote. Ya R1 nyekundu, Bilombe blue, Alliance nyeusi, Young Boys blue, Sedei ya kijani, ya Abe nyekundu. Wengine wote wana chenche chenche kama vile kinyonga. Sijawatusi lakini eh? Haya bwana, tunaenda vizuri, thank you. Pembeni huku kwake Chanja. Anaanza pembeni kwake Shabani wa Shabani. Shabani bado anaangalia, anachonga vizuri akimtafuta Joshua. Anapenya mpenyo ule pale Joshua hatari, yupo mbio. Gonga chini chini, hakuna mtu. Inakuwa ni goal kick. La. Huyu jamani hatari. Jamani hatari kweli kweli. Ya Joshua yupo vizuri. Maswali ni mengi hapa kwenye vichwa vya watu. Anauliza Joshua hivi anaweza kawa na umri wa miaka mingapi? Twende vizuri kabisa pale. Namna gani? Thank you. Kimo na chenyewe kinachangia. Lebo. Tuliza mpira ule pale, anawaambia tumeze mate kidogo. Anauchekecha mara ya kwanza, mara ya pili. Weka mtu kiwewe pale, anasogeza kule. Hata offside. Oh. Hey. Carlos Bwana Omari alijaribu kuwastua mashabiki wa Fizi Raha akiwaeleza kwamba nimo. Gonga vizuri kabisa pale Janua. Bado nao wanazunguka zunguka paka tope mpira ule pale. Lubali kapiteni. Cheza vizuri kabisa hapa lakini umevuka.
Mzaliwa anaumenya mpira, anza tena vizuri. Haya, hatari, Chanja. Chanja anakwenda anaushusha kule, hatari kwake Jay. Jay bado anao, anazungusha mtu pale, lakini da hey. Unazo nguvu kweli. Mori Laurent anauinua kule akintafuta Carlos Omari. Carlos bado anao, unatolewa nje na Torres, unakuwa ni mpira wa kurushwa. Rusha vizuri, anaushika Janwa, shusha pembeni huko kwake Carlos, anadumbukiza akintafuta Morrison, lakini unagongwa kichwa kizuri kabisa na Shabani wa Shabani. Sogezwa tena, Torres bado anao, sogeza kwa, lakini hakuna mtu. Carlos anashusha, unagongwa kichwa namna gani ndani ya box, unaokolewa na Rastaman. Mzaliwa vipi anakuwa anachezea tena nyuma kwa mbali sana huyu anafanana na dogo fulani hivi anaitwa Isenda Method. Nagongwa mpira lakini hakuna mtu. Goalkeeper Wilson Dela cheza kwa madaa kabisa pale. Angalia ataanza na nani? Najaribu kuangalia kikosi chake. Anautupa mpira ule pale lakini hakuna mtu. Likapitani Luba cheza heda na goalkeeper Navas. Hii jina la Navas linatoka wapi jamani? Ni Venus. Venus. Sorry bwana Venus kwa kutajataja eti. Haya, Lebo anatoroka na mpira ule pale. Anashusha namna gani, unadhibitiwa vizuri kabisa mali ile pale. Hakuna mtu, namna gani Chanja amepoteza. Shauri anauinua namna gani, thank you. Amepoteza. Haya, J tuliza kwa kifua. Anza pembeni tena kwake Shabani wa Shabani. Anaangalia, anaanza vizuri kabisa hapa kwake Chanja. Anauinua namna gani mzaliwa kama kashachoka vile. Dakika 90 shughuli hatari. Lebo anashusha huku, umekwatuliwa. Hey. Carlos ligongwa kiatu cha nyuma nyuma huku. Angelivuka pale ingekuwa hatari zaidi. Yule mlinzi alitumia akili za ziada. Alikuwa tayari amekwisha zidiwa mbinu. Kadi ya njano kwake. Amegongwa kadi ya njano.
Umegonga mchezaji wa mwisho unatoa yellow card.
Kadi ya njano. Yupo chini pale. Sehemu hatari sana hiyo. Carlos Omari amesimama tayari. Mwita dogo njoo. Mchezo unaocheza bwana hauchezi kiuongwana. Cheza vizuri. Bado referee alikuwa akitoa ushauri fulani pale kwa hao wachezaji wa nyuma kwa makosa ambao wanayokwenda kuyafanya. Dakika inakwenda 22 kipindi cha pili. Milango bado ni migumu. Na kundi hili ni kundi hatari. Hey. Wengi hawakufikiri ikiwa Fizi Raha inaweza ikafika huko, lakini bwana walijipanga. Walijipanga vijana hawa. Wakafanya usajili. Wapo vizuri kweli kweli. Ukuta unawekwa. Goalkeeper Wilson Dela Amesimama pale Laurent, amemwacha Rodrigo Teddy. Mabadiliko mengine kwa upande wa timu ya Fizi Raha. Vyuma vingine vimekuja kutambulishwa kwenye mchezo. Amekwenda bench Chanja, alikuwa bado yupo vizuri, lakini tusubiri tuone mwingine anayekwenda kutambulishwa kwenye mchezo. Kakozi. Haya, nagonga mlingoti ule pale. Oh, namna gani kabisa. Ah, Carlos, wewe Carlos. Hii ni ya wapi? Golikipa bado anainama tu. Amini alichokiona. Hey, vipi nyonge imeteuka au vipi golikipa? Wilson, umeona nini? Ulikuwa mshale wa moto kweli kweli. Gonga kwenye ntambapanya ule. Da. Haya bwana. Carlos bwana, haya. Mabadiliko mengine kwa upande wa Fizi Raha. Amekwenda benchi, thank you. Namba 8 anakwenda kutambulishwa kwenye mchezo. Sadi Lusaisha Lubahisha. Golikipa yupo chini pale kwa Fizi Raha. Aliuona mshale wa moto kutoka kwa Carlos. Da. Vipi madaktari? Hii sabu walofanya hii. Tusubiri tuone. Ametambulishwa kwenye mchezo bwana Kakozi pamoja na Sadi. Kakozi Lukanda. Kikao cha dharura kinafanyika hapa kwa upande wa timu ya D1. Wanashauriwa nini cha kufanya. Hey. Haya bwana. Golikipa bado yupo chini pale. Ule mshale ulikuwa na nini ndani yake? Mbona kama nyonga haifanyi kazi golikipa? Umeona nini? Wilson Dela, kazi ni ngumu bwana. Kazi ya kudaka mishale kama ile ni ngumu. Ndio maana mimi niliachaga nikawa zangu mchezaji wa kati. Inakwenda dakika 26 kipindi cha pili, milango bado ni migumu. Hey. Haya bwana, ripoti ya madaktari wanasema kwamba golikipa ataendelea. Anajaribu kuinama inama pale. Maisha magumu kwa Wilson. Anachokiona au anachojisikia anaijua mwenyewe. Ni mziki kweli kweli huu. Wanaume hao wanapambana namna gani? Ah, De Gea wewe. Kona. Kona hiyo. Itazame kona inagongwa kuelekezwa upande wa timu ya D1. 1 2 3, ule kaptani anakwenda kushusha, unakwenda nje. Ah. Wewe. Enzi zetu kipindi tunacheza mpira ukipiga pembeni unaangalia kiatu. Siku hizi alipo tena. Wewe Lupapio, mimi niliwahi kucheza bwana. Zile timu za Burundi wananifahamu vizuri sana pale. Haya bwana, Lebo. Koleje pale tulikuwahi kuwa na mwalimu anaitwa Mzuri wa Mzuri. Lebo Lebo. Haya. Gonga pembeni huku. Aha. Wamepoteza mpira. Wanaanza tena vizuri. Haya. Wanakwenda Joshua offside. Alikuwa tayari amekwisha jenga banda. Kama wameridhika na drone hao au vipi?
Haya, subiri tuone. Wanaanza haraka haraka vizuri kabisa huku. Faustin anauinua. Tuliza vizuri kabisa namna gani Carlos. Golikipa akimuona huyu kijana anakuwa na haha. Haya, wanakwenda. Gonga chenga ya kwanza namna gani Morrison. Anashusha huku unaokolewa. Tuliza tena boli ile pale. Namna gani Chidi. Rashidi, mambo amekuaje kipindi hichi cha pili? Joshua sambaza upendo lakini makataa. Wanaanza haraka haraka, refa anasema nyinyi nyinyi nyinyi. Rudisheni boli ile. Makosa amefanyiwa huku bwana. Hapa. Okay. Imewekwa pale. Haya, anzisheni sasa. Ngoma inaanza hiyo. Twende vizuri. Namna gani kapteni? Amepoteza. Haya, sasa wanakwenda. Lebo. Tuliza mpira ule pale, hatari ndani ya boksi. Lebo, cheza vizuri goalkeeper Wilson. Ah! Bado wekwa chini. Kona. Ah! Hey. Kazini kwa Wilson kuna kazi kweli kweli. Alijipanga vizuri. Akachia nusu mkwaju. Alimpima urefu goalkeeper Wilson. Haya, kona hiyo. Gonga huku bado papatu papatu zile pale lakini unaokolewa. Fuata vizuri namna gani Primon. Haya, tuliza mpira Kakozi na kwenda mje. Unakuwa ni wakurushwa kuelekezwa upande wa timu Shauli. Tuliza vizuri namba 8. Gonga pembeni huku Joshua Zembwe. Gonga offside tayari. Umekwisha otea. Hawa na uchu kweli kweli. Dakika 3 zimeongezwa. Vipi watagawana moja moja au vipi? Nyingine moja wanaiacha hapa. Yewe hazina ya Afren. Haya. Haya, wanarusha mpira haraka haraka. Tuliza vizuri ball. Unashushwa huko akintafuta Peter. Haya, tuliza vizuri kabisa. Anaanza nyuma tena huku. Tuliza na kifua Primon. Gonga mpira ule pale namna gani kabisa Chidi. Umepoteza. Luba anarudisha mashambulizi. Teddy bado. Nasema sio offside, Teddy bado. Anyosha chini chao. Teddy we! Usimkatie mtu tamaa. Bao la jioni. Maisha, turudi uwanjani tuyajenge. Muda wote mpira unaweza ukamalizika. Zile dakika 3 zilizoongezwa tayari zimekwishaliwa na Mamba. Haya, tunaanza tena. Hatari, Kakozi anafuata. Inua mpira pale namna gani? Hatari, Joshua ndani ya box. Kakozi! Wamesimama vizuri walinzi wa timu ya D1 Umoja. Natolewa mje na kuwa ni mpira wa kurusha kuelekezwa upande wa timu.